Waje haya majina ni sauti ndogo kwa moyoni mwako. Wazungu wanaita impressions. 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 We to develop vitu vinaitwa impressions. Mara nyingi unasikia mtu akisema Bwana akaniambia, Bwana akaniambia. Kama umesikia hivyo Bwana akaniambia, au Bwana akaniambia. Now, si kwamba Mungu alikuja akasema hey, hey, hey. Hapana. Ni wakati umetulia moyoni mwako, una utulivu, alafu unasikia Bwana akileta drop maneno, go and forgive watu fulani, go and do. Hizo ndio tunaita impression. Ni mambo ambayo unasikia uzito na msukumo. Unaweza kusikia samehe fulani, samehe fulani, unasikia tu kufanya jambo fulani, nenda kaambie kanisa. Kwa wachungaji unaweza kusikia nenda kaambie kanisa. Sio sauti, ni impression. Unasikia mzigo tu, nenda kaongoze, nenda kaongoze. Kuna siku Mungu ameniambia ni cancel mchango fundraising hapa kanisani. Wakati huo alianza kuzungumzia kwamba tuingie katika mode nyingine ya imani, kujenga watu ndani badala ya kwenda kutafuta msaada nje. That's how it started. Sisi hatuendi kutafuta watu nje kufanya mchango. It started with a small impression ya kusikiza Mungu. Amen. Sasa hiyo nilikuwa naongezea katika ile. So tuangalie tutatumiaje muda ule ambao tukishatambua Mungu anafanya kitu. Number one, tii. Tii ile sauti ndogo au kubwa au mambo yaliyotamkwa, lakini una sense hali ya Mungu ya tii. Just learn now obedience. Learn to be obedient. Jifunze kutii. Hata kama usikii au kama kuna changamoto, lakini jifunze kutii. Na tena kutii huku usichelewe. Chukua hatua haraka kama Mungu ashathibitisha ile jambo la Mungu. Like what I did, I just decided there, nikaenda mbele. Ile mtumishi alikuwa anasema, nikaamua kufunga account. Amen. Na by the way, ukitaka kujua ni Mungu pia alikuwa anakuongoza, kuna vitu vitafanyika baada ya umefanya pale. Kwa mfano hiyo nimewashuhudia, mtu aliweza kunipatia gari lake la 4,000 na ile ingine nikalipa polepole. Na ingine ni kwamba utaanza kuona milango imefunguka, kama ni ya fedha au kama ni inaanza kufunguka tu yenyewe. Because God anapenda utii wakati amezungumza au amecreate moments. Amen. So utiifu. Number two, inataka ujasiri na imani ambao watu wengi wanapungukiwa. Ujasiri na imani. Yaani si kwamba ni kitu umepewa guarantee, lakini unaona iko within the will of God. Iko within the, si kitu ya pyramid scheme. Unasikia tu kwamba hii kitu ni ya sawa. Hii kitu ni ya sawa. Kuna kipindi nilienda kwa kanisa fulani, Mungu ananiambia nibadilishe wiki ilikuwa inalipa. Si kwa pesa, lakini nikamwambia pastor, nataka ile kitu yote. Na hakujua mimi sina pesa. Niliporudi Mungu alinipa pesa, nikatengeneza ile wiki. Na sikutaka mtu yote ajue kanisani kwamba mimi nimepeleka huko. Nikamwambia pastor, hiyo ni. Amen. And that's how we overcome financial problems. Let me say this. Stop praying for all your financial problems. Acha kuombea shida zako. Maombi yako na sehemu yake. Lakini ukitaka upenyo, ingia katika kutoa kwa imani na kwa ujasiri. Toa as long as the impression unasikia jambo la sawa, umeshuhudiwa, toa kwa imani. Inataka boldness, ujasiri, ni kutoka nje ya kawaida. Na kwa mfano mimi wakati nafunga akaunti yangu haikuwa ni kitu, sikulazimisha, lakini nilisikia ujasiri wa kuchukua hatua hiyo, na sikujua imenizalia leo. Kuna watu wako na uwezo kuliko na mimi na hawana vitu niko navyo. And that's the way how leaders naweza kuingia. Kuna vitu kama kiongozi usikubali kukaa hapo, maana utachekwa, na ni kwa sababu labda una action ya imani, haujachukua hatua moja ya kiimani. God responds to faith. He does not respond to our crying just because we are crying. Naweza kurudia hiyo, eh? Mungu akiona imani huwa ndio anafanya kazi. Na imani ni jambo ambalo